Chache, japo nyingine hazipo, lakini kwa hizi chache nitakueleza namna tunavyofanya hapa Mahashiri. Nikianza na upande huu, hizi ni choroko ambazo zikiingia zinaprosesiwa, zikiprosesiwa zinakuwa hivi, na baada ya hapo nyingine zina
Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, la Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na uongozi wa kiwanda hichi cha Mahanri Shree Agro Processing. 1, 2, 3, tupige makofi mengi na vigelegele.
Mahali popote nchi yoyote duniani, na gharama yake ikawa juu. Kwa hiyo tutakuwa tumepata fedha za kigeni, lakini pili, tutakuwa tumetengeneza ajira, ajira za watu wanaoshughulika hapa, lakini ajira nyingine ni ya wakulima, ajira nyingine ni ya wakulima ambao sasa mazao yao yaliyokuwa yanakosa soko yana soko hapa. Na mwekezaji ameeleza pia kwamba atakuwa anaingia contract na wakulima na anataka wafike mpaka karibu 40,000. Hii ndiyo uchumi wa kisasa. Huu ndio uchumi wa kisasa. Ninakumbuka wakati nasoma shule ya msingi palikuwa na kitabu, sikukumbuki vizuri, lakini kilikuwa na mashairi kinazungumza, kaja baba mmoja kutoka safari ya mbali, akataka na shauri, na yule baba sijui alikuwa anaumwa, watoto wake wakataka mali. Yule baba akawaambia, kama mnataka mali mtaipata shambani. Sasa shamba letu ambalo Watanzania wanalitegemea zaidi ya 70% ni shamba la kilimo. Kule ndio kuna ajira ambayo ni permanent, lakini ajira ile haiwezi ikawa na maana kama hatuna viwanda kama hivi. Viwanda kama hivi ndio vinakuwa viunganishi vya uchumi wa kweli. Kwa hiyo, Mheshimiwa Chairman wa Mahashiri Agro Processing Industry ya hapa Morogoro, huo ndio ujanja. Nimeshindwa namna ya kukataa kwa sababu nakumbuka kijana huyu wakati anajiandaa kuja kugombea alimpoteza mke wake, lakini bado hakukata tamaa, akaja kugombea. Sifahamu sasa hivi kama ameshaoa, lakini kama hajaoa, Wasukuma wako wengi, achana na Wakaguru, njoo chukue Wasukuma. Nasema uongo ndugu zangu? Wasukuma hawako hapa? Mlioa Wasukuma ena. Mheshimiwa Babu Tale, umeshasikia. Kama ni mzigo mkubwa mpe Msukuma wa Mnyamwezi, wako hapo wako hapa mizigo mikubwa. Lakini nashukuru pia kwa Mheshimiwa Kalongelesi. Inawezekana wengine wengi hamjui, mimi huyu namfahamu. Wakati wa michakato ya kutafuta marais ndani ya Chama cha Mapinduzi miaka 5 iliyopita, huyu jamaa alishawahi kunifuata karibu mara mbili, akanambia, bwana, umegombea urais. Nilimjibu, kagombee wewe, kwa sababu nilijua inawezekana ananitega apeleke maneno huko, lakini akawa anang'ang'ania. Siku moja akazungumza hadharani Mimi nilikaa kimya kwa sababu kazi hizi sio za kukimbilia, zina mateso makubwa. Lakini angalau katika watu niliokuwa na waona wanazungumza kwa dhati bila unafiki, alikuwa ni Mheshimiwa Karagoles. Kwa hiyo leo baada ya miaka 5, huu ni mwaka wa 6, ninakushukuru kwamba ulikuwa unaniombea katika maneno yako. Usifikiri nimesahau, ninakumbuka sana. Ninakumbuka hata siku moja tukiwa kwenye safari ukaanza kumueleza Mheshimiwa Kikwete, mimi nikanyamaza nikajifanya sisikii chochote. Na huo ndio ukweli, kwa sababu uongozi saa nyingine hautafutwi, ni mipango ya Mwenyezi Mungu inavyopanga. Mungu ndiye anapanga, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba kazi ni ngumu, ni kazi ngumu, na hasa unapojaribu kupanga hivi wenzako hawapangi hivyo. Jana nilikuwa kwenye soko la Kingalu, na Kingalu leo yuko hapa mwenyewe. Hongera sana Chief. Kaa tu baba. Niliamua hilo jina niliite hilo soko ili watu wa Morogoro msipoteze historia ya Chief Kingalu, kwa sababu amefanya makubwa katika nchi hii. Ni bahati mbaya sisi wa Tanzania hatutaki kuandika historia za watu wetu walivyofanya kazi, lakini mji wa Morogoro huwezi ukaugawanya au ukautenganisha na ukoo wa Chief Kingalu. Kaka yake na huyu mimi nilimfahamu, nilienda mpaka Kinore kabla hata sijagombea, nikiwa waziri wa ujenzi. Nikaelewa kwa jinsi alivyokuwa anashiriki kuutunza mji wa Morogoro hasa katika masuala ya mazingira. Nikapata historia ya kweli ya Kingalu kuanzia yule wa kwanza alikuwa ni mtoto wa nani, na ninaambiwa Wakaguru na Waluguru wao utawala hufuata mwanamke sio mwanaume kama sisi Wasukuma. Wanawake wana power kuliko wanaume. Sijui kwa nini mliamua hivyo Waluguru, sifahamu. Nitakuja kuuliza siku nyingine. Na ndiyo maana nikaona hii historia ya Morogoro iendelee kubaki. Ngoja tumpe jina huyu baba, kwa sababu mji wa Morogoro umeanza kuwa halmashauri kuanzia mwaka 1929 kabla ya halmashauri ya Dar es Salaam kuundwa. Morogoro ilikuwepo. Morogoro ni lazima isimame kama strategic point ya maendeleo kwa nchi hii. Na ndiyo maana ninawaomba sana wana Morogoro, simamieni imara kujenga uchumi. Wawekezaji hao wanaokuja na wale wengine watakaokuja, shirikianeni nao, na ninyi muanzishe maviwanda mengi, mtafanikiwa. Chifu Kingalu aliwapinga wakoloni, akasimama imara. Wakati wa vita vyao walikuwa wanavaa majani ya miti kujikamafriji, uone ni mti kumbe ana mkuki mle ndani. Walifanya hivyo kwa ajili ya kujenga Morogoro, walifanikiwa. Jamali ambaye alikuwa mbunge wa kwanza hapa alipafanya Morogoro kuwa senta ya viwanda enzi za baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Ni lazima tuirudishe hiyo historia ya Morogoro ya wakina Jamali.
Ili vijana wetu hawa wapate ajira. Ndio maana namshukuru sana huyu mwekezaji, na ningeomba aanze kiwanda kingine. Kwa nini tuhangaike kutafuta maeneo ya kuanzisha kiwanda cha sukari wakati maeneo ya Morogoro tunaweza tukaanzisha kiwanda kingine? Tumewapa watu wengine maeneo makubwa wala hawayatumii. Wakulima wa miwa, outgrowers kule Kilombero, miwa yao inaharibika, haichukuliwi na kiwandani. Sasa huyu ajenge tu kiwanda, angalau aanze hata kuchukua outgrowers. Wale waliopo wengine wafe wenyewe huko huko. Na hili hamwezi mkashindwa ninyi viongozi. Kama anataka kuanzisha kiwanda, maeneo yapo, outgrowers wapo, ajenge aanze kuchukua hao outgrowers, halafu mnamwandalia shamba, watu watapata ajira na watu wenye miwa yao watapata mahali pa kuuza. Tanzania tutapata sukari badala ya kuagiza sukari kutoka nchi za mbali ambazo zina quality mbaya. Huo ndio uwe mwelekeo, na ndio maana siku zote nimekuwa nikiimba kwa uchungu, watendaji wangu wanielewe. Saa nyingine wanaonichelewesha ni watendaji wangu ndani ya serikali. Maneno ni mengi kuliko vitendo, na saa nyingine mambo ni madogo, hawataki kuamua. Sasa ninaomba chama changu muwasaidie, muwasaidie kuwasukuma hawa watendaji. Kiwanda kinachechemea, hawataki kuchukua hatua. Mtu anakuja mwekezaji anaanza kuzungushwa tu mpaka aonge. Kwani umekuwa mwanamke wa kuhongwa? Ni lazima viongozi wangu na hasa hii wizara ya viwanda, badilikeni, mpeleke mambo kwa spidi. Wizara ya uwekezaji, pelekeni mambo kwa spidi. Wizara zingine zote mambo nataka yaende, na atakaye nichelewesha, watendaji wangu msinilaumu tena. Nitafukuza vizuri sana bila kuangalia nyuma, kwa sababu viongozi wa dini wataendelea kuniombea. Watu wanataka matokeo. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa hapa, ninawashukuru tena. Wawekezaji ninawashukuru, nimeziona product. Waendelee kuuza bidhaa zao na bidhaa zao ziwe na nembo ya Tanzania, na hiki ndicho tunakitaka, kwa sababu tutakuwa tunaitangaza nchi yetu pia. Ninaushukuru uongozi wa mkoa, na washukuru viongozi wangu wa chama, ninawashukuru wananchi wote na madiwani wa chama changu cha Mapinduzi ambao mmeshinda kwa kishindo. Ninawashukuru wabunge wote, ninawashukuru wanahabari wa Morogoro kwa kuendelea kuzitangaza habari za maendeleo ya nchi yetu. Ninamaliza ziara katika mkoa huu wa Morogoro nikiondoka na matumaini mapya, na mimi nina matumaini viongozi wenzangu sasa hawataniangusha. Done it here. This is a very good start. Na amezungumza, nataka ingie pia kwenye biashara ya simenti ya sukari. The room is open, kwa sababu bado tuna gap ya sukari katika nchi yetu, na saa nyingine wawekezaji tulionao wanatuchezea, wanakuja wanasema wataongeza, watapanua na hawapanui, hawapanui mashamba. Ninyi watu wa Kaguru bana na Waruguru mna mambo. Kwa hiyo tunataka kama wanataka kuingia.
Kwenye uwekezaji wa sukari waje, kwa sababu tuna maeneo mengi pia ambayo yanaweza yakatumika katika kuongeza sukari. Nchi hii haijafikia mahali kila kitu mnaagiza kutoka nje. Mkipata upungufu wa sukari mnaagiza kutoka nje, na saa nyingine mnaletewa product ya ajabu. Mkitaka mafuta nayo tuna upungufu almost karibu 40%. Alizeti zipo, karanga zipo, pamba ipo. Ni lazima tujipange vizuri, na ndiyo maana wito wangu kwa Wizara ya Biashara na Viwanda pamoja na Wizara ya Kilimo na wizara zingine zote zinazohusika zishirikiane katika kupromoti ujenzi wa viwanda na kuwaleta wawekezaji wa kutosha. Na niwaombe Watanzania, kuwekeza hakuhitaji mabilioni ya fedha. Hata ukiwa huna pesa bado unaweza ukawekeza ukajenga kiwanda kama hiki. Tuna mabenki yetu. Nimefurahi kumuona mkurugenzi wa benki ya kilimo, ambapo kuna fedha zimewekwa kule kwa ajili ya kuwakopesha watu wakulima na wafugaji na wavuvi. Tuzitumie hizi benki pia katika kuanzisha viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Msiogope kuanzisha viwanda, kwamba ukianzisha kiwanda unaitwa fisadi. Uwe mfanyakazi, uwe mbunge, uwe diwani, uwe shehe, uwe askofu, anzisheni viwanda. Nitafurahi siku moja Baba Askofu Mkude anialike kuja kufungua kiwanda. Anapiga ishara ya msalaba mle na watu wanafanya kazi, nchi inapata pesa. Ni lazima mawazo yetu sasa hivi Watanzania wote kwa pamoja tuyapeleke katika kutengeneza pesa. Mambo ya kujenga viwanda hivi sio ya serikali, watu binafsi ndiyo nafasi zenu. Nitafurahi siku moja chama changu cha Mapinduzi, mwenyekiti wa CCM au katibu wa CCM ananialika kuja kufungua kiwanda kilichojengwa cha Chama cha Mapinduzi na kikaandikwa CCM Processing Industry au namna gani. Nitafurahi kiongozi wa Chadema au ACT Wazalendo au CUF anakuja kunialika kuja kufungua kiwanda ambacho ni cha chama chao. Haya ndiyo maendeleo, na maendeleo hayana chama. Nitafurahi shehe aje anikaribishe siku moja kuja kufungua msikiti, lakini pembeni hapo kuna kiwanda cha kutengeneza maji ya kunywa. Huu ndio uwe mwelekeo, ndugu zangu. Ibada iende na uwekezaji. Tutachelewa sana nchi yetu. Nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati, ni lazima twende kweli kwenye uchumi wa kati. Na ndiyo maana nasema kwa dhati, nimefurahi sana huyu mwekezaji sana. Huwezi ukaamini kama eneo hili panaweza pakawa na kiwanda kikubwa hiki cha mabilioni. Asante sana, asante sana chairman, asante sana wawekezaji. Kiwanda hiki sasa kitatoa ajira kwa wananchi wa jimbo hili. Kazi yetu sasa serikali ni kuhakikisha kiwanda hiki kinaendelea na kizae viwanda vingine vingi. Tutahakikisha masuala ya umeme yanapatikana, na ndiyo maana tulieleza kwamba katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme katika vijiji 10,000 Tanzania nzima. Vimebaki vijiji 2,500 Tanzania nzima, tumalize kila kijiji kiwe na umeme. Nataka kuwahakikishia hata katika jimbo hili, hata katika mkoa huu, vijiji vyote vilivyobaki ambavyo havijapata umeme katika kipindi cha miaka hii 5 ya uongozi wangu na uongozi wa waheshimiwa wabunge na madiwani, tutapeleka umeme kila kijiji, kwa sababu umeme nao ni maendeleo.
Ninafahamu kuna changamoto ya maji, ninafahamu kuna changamoto ya hiyo barabara ambayo nimesema nimeibeba mwenyewe tuishughulikie, kwa sababu imezungumzwa mno barabara hiyo sana, imezungumzwa na aliyekuwa waziri, naibu waziri wangu Mwenegoha, sifahamu hii yuko wapi siku hizi, ikazungumzwa na Mheshimiwa Korogelesi, sasa inazungumzwa na mtu anaitwa Kabutare nini? Anaitwa nani? Babu Tale. Wakati bado kijana kabisa, lakini anajiita Babu Tale. Utakosa wanawake wewe, unajiita babu. Na ndiyo maana nimesema na mimi hili nilibebe, na hili naahidi kwa dhati, tutaanza barabara hii ina kilomita ngapi?
78 mpaka Mkua, 78 mpaka Mkua, 78 mpaka Mkua mpaka kustart 140.
Ina kilomita ngapi? 78. Angalau tutaanza hata kwa nusu. Serikali hii ni tajiri bana, hatuwezi tukashindwa hata kutangaza tenda hata ya nusu kilomita. Tena nitamke, nataka tutangaze angalau kilomita 40 kuanza kujenga kwa kiwango cha lami, kwa heshima ya jimbo hili. Kwa hiyo watendaji wangu wajiandae, wanaweza wakaanza kujenga kwa design and construct method. Kilomita 40 hatuwezi tukashindwa. Kwa hiyo naahidi hapa hapa, mlinipa mzigo na mimi mzigo na uanza kuanzia leo. Morogoro oye! Morogoro safi! Morogoro oye! Ndugu zangu wananchi wa Morogoro na wananchi wa jimbo hili, nimekuwa katika jimbo hili na nimekuwa katika mkoa huu kuanzia jana. Nimefurahi, nimepata makaribisho mazuri, na niseme nimelala vizuri kuanzia jana, na nimefurahi sana katika mkoa huu. Najua nitakuja tena. Ninajua kuna maeneo mbalimbali ya Ifakara, Malinyi na eneo lingine ambapo napo lazima nifike, kwa sababu mimi nina nia tofauti special kwa ajili ya mkoa huu, kwa sababu ninajua mkoa huu ni mkoa wa kimkakati katika maendeleo ya nchi hii. Napenda niwathibitishie ndugu zangu, tuko pamoja. Ninawashukuru sana viongozi wa dini, sana sana sana. Endeleeni kuliombea taifa hili. Hata mafanikio ya uchumi huu ambao unapatikana ni kwa sababu ya dua na sala zenu. Msichoke, msichoke. Endeleeni pia kuiombea amani nchi hii. Palipo na amani ndipo palipo na maendeleo. Pasingekuwa na amani katika nchi hii, hawa wasingekuja kuwekeza hapa. Wanakuja kwa sababu wanajua watakuwa na amani, wana amani na hata na vifaa vyao. Endeleeni kuliweka taifa hili katika mikono ya Mwenyezi Mungu.